Haya yamesemwa leo na naibu wa gavana wa jimbo la Trans Nzoia Stanley Kenei Tarus pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya utunzaji vyanzo vya maji kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya maji ulimwenguni iliyofanyika mjini Kitale, ambapo ilibainika kuwa vyanzo vya maji vimeharibiwa kutokana na mbinu potovu za kilimo ikiwemo matumizi ya kemikali za kunyunyizia mazao shambani.
You know, Trans Nzoia is good for farming, lakini hatuwezi lima mpaka kwa mto. Nafikiri saa hii ukienda River Nzoia, enda Sabwani, enda hizi mito zote, unaona maji ni nyekundu, maji ni chafu sana, kwa sababu ile mimea ilikuwa inamea karibu na mto, ilikuwa inasaidia kushika chafu, udongo isifika kwa mchanga. Saa hizi tumelima mpaka kwa mtoni. Sasa maji ikikuja inaosha mchanga yote, inaenda kwa mtoni. Tunapiga kemikali kwa mahindi ambayo inazuia kwekwe, zinaenda kwa mtoni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya utunzaji vyanzo vya maji amesema kila Mkenya ana jukumu la kutunza vyanzo vya maji ili kupata maji safi ya matumizi ya nyumbani, kwani licha ya nchi hii kuwa na maji mengi hayatumiki manyumbani.
By not involving the community is when they encroach again. If the community has that ownership of that catchment, they will not encroach. And this one will enable us to have good waters.
Tuko na mto Nzoia ambayo inatoka sehemu ya Cherangani, inapita kaunti hizi zote mpaka Kisumu, kutoka Kisumu inaelekea mpaka kule Egypt. Tuko na mto Suam ambayo inatoka Mount Elgon na inaelekea hadi kule Turkana. Kwa hivyo ni sehemu mmefanya vizuri kuchagua sehemu hii ili tunapoanza kazi ya catchment conservation we start at the source.
Jimbo la Trans Nzoia linajivunia vyanzo viwili vya maji vya Cherangani na Mlima Elgon, huku utafiti ukionyesha kuwa wengi wa wakaazi wa Trans Nzoia wanakumbwa na matatizo la ukosefu wa maji safi ya kunywa. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.